Bwana, bado tunazidi kupiga stori au kuongea mjadala ambao unaendelea sasa hivi kati ya Yanga Sports Club na TFF na bodi ya ligi. Bwana, hii ngoma imekuwa bado ni changamoto sana. Na leo tuko na mwanachama atajitambulisha kwa majina, afu tunadondoka na mada ambayo ipo kama hivi, yani ya kwa nini hii ngoma inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu dabi wao kuna wengine wanadai kwamba dabi inachezwa, wengine wanadai dabi haichezwi. Tunaungana naye kupata maoni, mapendekezo, labda na ushauri. Bwana, kwa majina wanakuita nani kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo. Mimi almaarufu naitwa Nasolo Abdalla Ali Kipuli aka Nasolo Yanga.
Kwa hiyo ni mwanachama wa Yanga.
Mimi ni mwanachama wa Yanga na influencer wa Yanga Afrika.
Hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Yanga na TFF na bodi ya ligi, hii kwenu kwa mashabiki au wanachama imekaaje kispoti kama kispoti?
Labda kwanza kuna watu walipita hapa walitangulia, walikuwa wanaongea bila za kanuni kuelewa. Labda nianzie nyuma alafu niendelee hapa mbele mpaka ili sakata ilipofikia. Mechi ilikuwa Machi 8. Sahihi. Mwenyeji wa mechi alikuwa ni Yanga Afrika. Sawa. Labda mimi nataka nikuulize swali moja. Hii mechi imevunjwa mpaka leo haijajulikana sababu ni nini ya mechi kuvunjika. Si ushanielewa? Mpaka leo, kwa sababu asubuhi TFF na bodi ya ligi walihakikisha watu mechi ipo. Sawa. Baadhi ya watu wakishaanza kuingia uwanja wa Benjamin William Mkapa, inafika saa 8:30. Sawa. Shirikisho wanakuambia mechi hakuna. Hapa inabidi Watanzania tuangalie. Mechi bado masaa machache. Kanuni yao ya TFF kipengele cha 47. Kipengele cha 47. Sawa. Mechi inavunjika kwa mambo manne. Iwe mvua inanyesha, mechi iwezi kuchezeka, nchi iwe na vita, kiongozi mkubwa ndani ya nchi amefariki, sawa, au timu ipate ajali. Hii mechi ilivyoenda kuvunjwa, hivyo vitu vinne vilitokea?
Hapana,
Manake hakuna. Sawa. TFF wakatuambia hii mechi watakuja kutoa kabla haijapangwa, watakuja kutoa majibu yake. Wakaja awamu ya kwanza wanasema mechi imevunjwa, kwanza kuna viashiria vya rushwa. Ya pili, amani ilikuwa ndogo. Tujiulize swali wa Tanzania, viashiria vya rushwa, TFF na TAKUKURU nani muhusika?
ni TAKUKURU.
Uliwasikia TAKUKURU wamesema kuna viashiria vya rushwa? Maana jibu upati hakuna. Sawa. Tunakuja masuala ya usalama. Uwanja wa Benjamin William Mkapa, sawa, unasimamiwa na serikali. Kwa hiyo maana polisi wapo. Hatujamsikia hata kamanda mkuu anasema kuna vurugu. Kwa hiyo ukija kutizama mechi hakuna sababu ya kuvunjika. Yanga Afrika wamesimama sehemu moja kwenye kanuni na sheria. Mpira ndugu zangu hauendeshwi na busara. Mpira unaendeshwa kanuni na sheria. Kwa hiyo sisi tumewauliza swali dogo. Tunataka hii mechi imetumiwa kuvunjwa, sawa, kanuni gani au sheria gani? Na kama imevunjika kwa sheria hiyo, nani alosababisha mechi ivunjike? Huyu mtu inabidi aadhibiwe. Kama Yanga aadhibiwe, kama Simba aadhibiwe, kama shirikisho watupishe. Majibu Yanga hakupata, majibu akaenda Yanga akaenda zake wapi? Kasi. Yanga kwenda kasi akarudishwa, akaambiwa arudi kwenye mamlaka ya nchini kwao. Yanga akatoka na msimamo, kutoka na mamlaka, hawa ndio waliovunja mechi. Sawa, sisi hatuwezi kwenda. Na sisi mechi hatufanyaje? Hatuchezi. Sasa hapa ikawa inaonekana nani mkubwa kati ya shirikisho na Yanga Afrika. Mimi nimeona Yanga ni wakubwa kuliko shirikisho.
Kwa nini Yanga iwe kubwa na wakati Yanga iko chini ya shirikisho?
Sawa. Yanga anatoka FIFA, sawa, waliambiwa ende wapi? Kwa shirikisho. Sawa. TFF hao walipanga tarehe. Sasa TFF kwa nini waliwaita Yanga? Na wakati Yanga ilibidi waombe TFF, sio TFF kuwaomba Yanga njoo tukae kikao. Si ushanielewa mpaka hapo?
TFF wao ndio wameomba Yanga njoni tukae kikao, sio Yanga kuwaomba TFF. Sasa hapo nani anamuomba? Mkubwa na mtoto, nani anamuomba?
Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba Yanga ni kubwa kuliko TFF.
Kwa hilo walilofanya shirikisho linaonekana Yanga ni kubwa, kwa sababu nikuambie kitu moja. Wao si walishapanga tarehe. Si ushaelewa? Na washasema mechi ipo. Sawa. Wanamuita Yanga wa nini? Yanga afanye nini wanamuita wao? Kwa vile Yanga wamemuita, viongozi wa Yanga wameenda wakasema si msimamo wetu huu. She wangu, hakuna mtu yoyote, hakuna mwanaume yoyote anaweza kwenda kukata pointi za Yanga ambazo watu wamesafiri kutoka hapa mpaka Tanga, sijui Mwanza, wameenda kutafuta pointi 3, alafu mtu aje kuzichukua kilaini. Hakuna. Sisi tunaongelea hivyo kwa sababu za kanuni zao. Wao ndio wanatoka kwenye kanuni, sisi tumesimama kwenye kanuni. Kanuni ya 42 ya shirikisho. Kanuni ya 42 ya shirikisho. Watu wakasome, kanuni zipo hadi mitandaoni. Inazungumza ya 24, 25. Si ushaelewa? Inazungumza timu mwenyeji ndio atatafuta uwanja, timu mwenyeji ndio atatafuta kampuni ya kukatisha tiketi. Sasa nikuulize wewe, wao wamepanga mechi tarehe 15. Sawa? Kama wamepanga mechi tarehe 15, uwanja gani? Kwa sababu mwenyeji hajachagua uwanja. Tiketi zinakatwa wapi? Kwa hizo pointi 3 wanaenda kupewa wapi?
Na zimebaki siku 4 sasa. Na kwamba TFF walishasema kwamba tarehe 15, ina maana kama haitatokea Yanga kupeleka timu uwanjani, Simba anaenda kutawazwa kuwa mshindi. Hiyo kwako imekaaje?
Mimi hata sihofii na wala sioni kama mtu anaenda kupewa pointi 3. Sioni na wala sioni mtu akwenda kupewa pointi 3.
Kwa nini na wakati wao ndo wakubwa na washasema hilo tamko?
Hakuna mkubwa kwenye mpira. Mpira unaongozwa na kanuni na sheria. Si ushanielewa shehe wangu? Mpira unaongozwa kanuni na sheria. Mpira hatumiwi eti mtu kwa vile ndani ya shirikisho avunje kanuni za mpira. Hakuna. Hakuna hilo. Na ndio maana sisi unaona tunaongea tumesimama kwenye kanuni na sheria. Na hata juzi wamewaita Yanga wanataka itumike busara. Na juzi wamekuja kuchokoza mengine mapya. Ametoa tena wamebadilisha, hawajazuiwa na mabaunsa wa Yanga. Kuwa kuna kiongozi serikalini kapiga simu mageti yasifunguliwe. Kwa hiyo na sisi tunamtaka tumuone huyu mtu aliotoka serikalini, sawa, kuja kuzuia dabi. Na kanuni ya FIFA 58, kanuni ya FIFA 58, serikali hairuhusiwi kuingilia mpira. Huyu kwa nini kaingilia mpira?
Ina maana nyuma ya hili sakata kuna viongozi wa serikali ambao wanaingilia hili jambo.
Kwa mujibu wa Kasongo, kwa mujibu wa Kasongo kazungumza juzi na akawaambia viongozi wa Yanga, uzuri wa viongozi wa Yanga wamemrekodi na rekodi zipo, kuwa kiongozi wa serikali ndio kaingilia ile dabi ivunjwe. Sasa sisi ndio sehemu tulipo. Kama kiongozi kaingilia kuvunja dabi, kwa hiyo maana yake haijafuatwa kanuni na sheria ya mpira. Si ushaelewa? Na sisi hapa ndio timu, sisi ndio sehemu tuliposimamia sisi hapo. Kama itafuatwa kanuni na sheria, sisi tunakosea tuadhibiwe. Wanaogopa nini kutuadhibu? Sisi ndio tunakosea, watu wazibu. Kuna watu hapa waliondoka wanakuambiaje? Yanga ndo kazoea kuharibu mpira huu. Huu mpira Yanga hichi kitu anachofanya ni kombolela, shehe wangu. Hii ni kombolela na butua anaokolewa kila mtu. Hili sio kwa sababu ya Yanga Afrika. Sisi tunataka kubadilisha mpira wa Tanzania kwenda kiukweli, kutoa huyu mambo ya uongo uongo. Shehe wangu, Yanga hajalipwa kombe la CRDB miaka 3.
CRDB wao wanachodai ni kwamba pesa walishaitoa kwenye TFF. Ina maana kwamba TFF ndo hawajalipa Yanga, ama nyuma ya pazia kuna kitu ambacho kinaendelea, na TFF wakatoa taarifa kwamba Yanga wanadaiwa.
Hilo jibu sisi tunalo. Hilo TFF waliosema jibu lao sisi tunalo. Miaka 3 yote unawadai Yanga wachezaji. Shehe wangu, ujue kanuni ya viongozi. Sasa hivi yani inaonyesha CRDB sawa na Ndondo Cup, bora Ndondo Cup kuliko CRDB.
Kwa nini na wakati CRDB wao walishazungumza pesa walishaitoa?
Kwa sababu Ndondo Cup papo kwa papo, sawa, mtu anapata nani chake, zawadi yake. CRDB sawa ndio inaongozwa Tanzania mzima, CRDB ndio tunatizama. Inakuwa magumashi. Kama klabu bingwa Halipwi hela yake. Unafikiri refa analipwa? Na ndio maana sasa akili imeniingia, ndio maana marefa wanachezesha hivi. Kumbe kuna pasenti zao hawapati, wanadai. Nakwambia tena, kuna maelezo ya barua shirikisho ukiiangalia, nadhani yule mtu aliyoandika ile barua shirikisho hana timamu. Utimamu kidogo uliondoka muda huu anaandika ile barua. Anakuambia Yanga anadaiwa na mchezaji sawa? Sawa. Sawa.
Na Baleke pia anadai kwamba
Sawa, tunakuja kwanza kwa Soa. Sawa. Soa anacheza timu gani? Sina kuulizia, tuulizane jamii. Soa anacheza timu gani? Yanga anaidaiaje?
sasa hivi yuko Singida.
Kwa hiyo maana yake TFF wanatuambia Soa kasaini Yanga anacheza Singida. Kwa hiyo hawa wapo sahihi kweli? Wanafuata kanuni za mpira na sheria? Kwa sababu nimeona kwa barua wao wamemtaja Soa. Sasa tuulizane sisi. Soa yupo Singida, anasoma Singida, manake usajili wake na ligi anavyocheza. Wao wanasema wamekata hela Yanga Afrika. Kwa hiyo manake Soa huyu anakuaje kasajiliwa Yanga anacheza Singida? Kwa hiyo manake inaonekana kabisa sisi tunaongozwa na wauni. Yaani unaona kabisa sisi tunaongozwa na wauni. Hii nchi zingine huwezi kuona. Hadi ile barua yao ile kama kaandika CEO au nini, nadhani aende kuipitia tena. Ile ni aibu kama nchi za wenzetu wanaona shirikisho imeandika barua kama ile. Yaani unaandika mchezaji kasajiliwa na Yanga hapa anacheza Singida.
Na msemaji wa Yanga Sports Club Ali Kamwe alizungumza kwamba baadhi ya viongozi wakijiuzulu kwamba mambo yanaenda yakawa vizuri, na pia mashabiki wa Yanga wakazungumza kwamba endapo wakijiuzulu hata leo tarehe 15 dabi inachezeka. Hii kwako nao unaipokeaje kwa maoni labda?
Mimi ni mwenyekiti wa tawi. Katika mkutano huo manake nilikuwepo. Msimamo wa Yanga Afrika kuanzia kamati tendaji, sawa, wenye viti wa matawi, baraza la wazee pamoja na wanachama wa Yanga Afrika. Shirikisho washashindwa kuongoza mpira wetu. Mpira wetu unaongozwa kwa undugu. Yanga huko tayari kashatoka. Sisi tunataka mpira uende kuongozwa kwa kanuni na sheria. Hili kama yeye kapokea maagizo kutoka kwa kiongozi wa serikali, anavunja dabi. Kwa hiyo maana yake huyu kashindwa kuongoza. Anaacha kanuni, anaenda kumsikiliza mtu. Na wakati mpira serikali hawaruhusiwi kuingia. Kwa hiyo sisi tunachowaomba kuna kitu kimoja tu. Sisi tumesimamisha mechi zote. Sasa hivi tumesimamisha mechi zote. Hatumalizi mpaka wao waachie ngazi. Sasa kama wanasema waachie ngazi, waendelee. Haina shaka. Na sio mwaka huu aseme eti labda wamemaliza mwaka huu, mwakani tutacheza. Hatuchezi mpaka wao watoke.
Ina maana tatizo ambalo lipo ni kwamba wale wakiachia tu ngazi, na maana Yanga inarudi kwenye mfumo na vitu vyote vingine vinaendelea.
Labda nikuambie kitu kimoja. Tarehe 14 saa 6 usiku waseme sisi tumejiuzulu. Tarehe 15 sisi tunacheza na Simba. Si Simba sana wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Shehe wangu tokea mwaka 2020 sawa mpaka leo 2025 Simba akamfunga Yanga mara moja. Mara zote hizi kafungwa yeye. Sasa huyu mtu sisi tunamuogopaje? Sisi Simba za sana mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva makonda daladala kuliko Simba. Na pili kwenye hili, sisi Simba hatuwahusu, si hatuwataji. Wao ndo wanajishobokesha kwetu. Wewe unasikia sisi hapa kuna kiongozi wa Yanga anamtaja Simba? Sisi tunacheza na bodi ya ligi. Hii mechi ya wanaume. Kama mechi ya wanaume wakae, wanawake wakae pembeni watizame mwanaume nani. Sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Simba wasaliti tokea watu wanatafuta uhuru wa nchi hii. Watu wanasema Simba watani wa jadi na Yanga, sio. Simba ndo alitoka kwa Yanga akajigawa akawa anaenda kutoa siri kuwapa koloni. Ila watu wasiojua tuna historia nchi hii. Kwa hiyo ndio maana unamuona mpaka sasa kuna mtu katoka hapa kaongea Yanga ndio anaharibu mpira huu. Mimi nitakwambia Simba na Yanga walikubaliana kombe la Kagame. Hii hela ndogo. Tusiende kucheza mechi. Sawa sawa. Jioni Simba akapeleka mechi. Jioni Simba akaenda. Ndio wajue viongozi wa Simba hii? Hamna. Simba na Yanga walikubaliana kombe la Azam.
Azam hao wanaingia kwenye ligi kuu, Simba na Yanga viongozi walikaa, walisema hii hela ndogo, si memba nchi hii, tusisaini mkataba. Simba jioni kaenda kusaini mkataba. Susha leo ndio utakuta hapo viongozi wa Simba, hata kwenye hili utakuta viongozi wa Simba sigara kali, huku wanawashwa huku wanawashwa, kwa sababu watu wa kwanza kugomea ni Simba kwenye barua yao, na wakasema hawatocheza mpaka mtu aliyowazuia aajibishwe. Leo hii wanakuambia tarehe 15 wanacheza, nani kaajibishwa?
Huenda labda kuna chochote labda walichokipata kwenye barua, labda ndio maana wameamua kucheza.
Barua gani? Hakuna Simba na Yanga yoyote aliopewa barua. TFF wamevunja mechi na wamekuja kupanga mechi, na wao walisema hawachezi mpaka mtu aliyowazuia aajibishwe. Kaajibishwa nani? Hapo ndio utakuja kuona tofauti kati ya viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba. Hapo ndio kwenye shida. Kuna mtu akaja kuongea mechi ya 2003, sawa, tarehe 15 ilikuwa siku ya Alhamisi. Maana hata kumbukumbu hawana, mnawahoji hata kumbukumbu hawana. Mechi ilipangwa ichezwe saa 11. Saa 9 shirikisho linakuja kukuambia mechi inasogezwa mbele. Mechi inabidi ibadilishwe, kanuni yao ya shirikisho ibara 24. Mechi iahirishwe bado masaa 24. Sasa ile mechi inaenda kuahirishwa masaa 24 ilifika. Alafu naomba mechi imeahirishwa kwa sababu Ali Hassan Mwinyi alikuwa anazindua kiwanja kitabu. Kwa hiyo kitabu kimezinduliwa saa 7, saa 11 inaahirishwa mechi. Wewe uliwahi kuona nchi gani? Wewe uliwahi kuona nchi gani? Kwa hiyo viongozi wa Simba, ndio maana sisi kwenye hili sisi tumewaacha pembeni, tunawajua ni wanafiki. Na dini yetu ya Kiislamu nakwambia mnafiki hata kama unaenda naye baharini mtie kwenye maji. Si ushaelewa? Mnafiki hata kama nimeshangaa jana kwenye barua yao. Naye hii Simba na shirikisho kuna shida ya hawa masio wanaandika hizi barua. Jana wanakurupuka tena. Wanakuambia tarehe 15 mechi ipo, watu wakakate tiketi. Wakakate tiketi, tiketi zinakatwa wapi? Soma barua Simba na watu wakakate tiketi wakajaze uwanja. Tiketi zinakatwa wapi? Ndio ujue kama huku uongozi hamna. Sawa, hiyo hiyo kwenye barua mwishoni wanakuambia na sisi tunataka mwishoni wanakuambia sisi mwishoni tunataka na sisi nini? Ufafanuzi. Unataka nini wakati ushakubali unaenda kucheza? Kwa hiyo usiunganishe, ujue shida iliyokuwa sasa hivi. Viongozi wanaojua kanuni na sheria wapo kwenye vilabu. Watu wasiojua kanuni na sheria wapo kwenye TFF. Ndio shida ipo kwenye nchi yetu. Ila tunakoenda tunaenda kunyooka. Labda nikwambie shehe wangu, mpaka sasa hivi tuna 90% ya kwenda kushinda hili. Nakwambia leo Jumaa ngapi? Jumatano. Hatufiki Jumatatu watu wamejiuzuru.
Kwa hiyo ina maana mpaka Jumatatu, ina maana tarehe 15 dabi haipo.
Hii clip iweke, utakuja kuniambia watu wanaondoka kwanza. Huu mpira una wenyewe. Kila nchi kuna klabu kubwa ndani ya nchi hiyo. Sawa? Ukienda Misri kuna National Al Ahly. Unalikubali unalikataa?
Hiyo inafahamika.
Ukienda Uingereza kuna Liverpool. Ukienda Spain kuna Real Madrid. Ukienda German kuna Bayern Munich. Ukija Tanzania kuna Yanga Afrika. National Al Ahly pointi 3 karudishiwa hajarudishiwa? Nauliza swali dogo. National Al Ahly pointi 3 karudishiwa hajarudishiwa?
Zilirudishwa lakini.
Bingwa nani? Sasa mashabiki wa Yanga wale mtoli nyama ipo chini.
Na ina maana kwamba hapo Yanga wasubirie kwamba hii taarifa ambayo ilitoka tarehe 15 mtu kwenda kutawazwa kuwa mshindi wa NBC. Kwa hiyo hiyo haipo kabisa.
Sasa wanaenda kutawazwa kwenye uwanja gani? Kwa sababu ibara yao, kanuni yao ya 42. Sawa, mwenyeji ndo anachagua uwanja. Kwa hiyo dabi mwenyeji nani?
Yanga.
Kachagua uwanja?
Hapana.
Kakatisha tiketi? Haya, wanaenda kukutana wapi?
Ndio
Wanaenda kugawana pointi 3. Kwa hiyo zinaenda kwa pointi 3 zinagawana ofisini. Ndio maana tunakuambia hakuna pointi 3 ya mtu inaenda kuchukuliwa. Sisi tunajua kanuni, tunasoma kanuni zao wanazo. Tatizo ndugu zetu viongozi wao hata kanuni hawasomi, wanawaambia hata mashabiki wao nendeni mkakate tiketi. Labda nikuulize wewe. Sasa hivi mimi nakugia 20,000. Nitajie sehemu gani nakatwa tiketi?
hakuna.
Sehemu gani nakatwa tiketi? Kwa hiyo wanaenda kujaza uwanja vipi?
Pili, sisi tunaongelea na mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga. Unapanga dabi tarehe 15. Hawa mashabiki waliokata tiketi zao zikoje? Kwa hiyo hawa tuseme wameibiwa? Hii dabi ina mambo mengi bado. Inabidi shirikisho itoke itufafanulie vizuri. Mimi na wewe kuna 99% na wewe umesoma kwa ajili mamako kuuza vitumbua ubwabwa. Sahihi sasa hii. Mechi ilichezwa mwezi wa Ramadhani. Kina mama walikopa kama Pride kwa maasa sijui wapi wamekopa. Saa asubuhi mwenyekiti wa bodi ya ligi Batri, mwenyekiti wa bodi ya ligi Batri anatangaza kuwa mechi ipo, manake saa 7 kwenda saa 8 wale kina mama wamefanya biashara zao. Saa 8 mchana unakuja kuivunja dabi. Uone umetia salari. Kuna kiongozi wote wa shirikisho kwenda kuwaomba samani tu wale kina mama. Katokea. Haya yote watu hawayaangalii na wala hawayatizami. Mtu anakurupuka, sawa, katoka na mawengi anakuambia dabi ipo. Dabi haipo hii. Hii tunaenda kuona wapi panapovuja.
Hii ya mchezi.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Yanga Afrika, sawa, inamheshimu mtu ila imuogopi mtu. Watu labda niwakumbushe nyuma. Yanga Afrika kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mangala Tabu. Wapenda wa watoto wa 2000 hawezi kumjua huyo mtu. Si ushaelewa? Alikuwa pale ni kiongozi wa Yanga Afrika. Ikulu anakwenda bila taarifa huyo mtu. Alikuwa ni rafiki wa rais. Ikulu anaenda anavyotaka yeye. Siku Yanga walivyomchoka alitoka na baibui uwanja pale Kaunda. Siku Yanga alivyomchoka alitoka na baibui. Sasa sisi tunawaambia TFF, sisi kama Marekani Yanga Afrika hatuna na rafiki wa kudumu. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua. Si watoto wa mjini. Si ndio wenye nchi. Hakuna yoyote atakuja kusumbua kwenye nchi kwenye upande wa mpira. Na akili yao muda mrefu walijua mama ataingilia. Hili mama hawezi kuingilia. Na namshauri mama asiliingilie kabisa. Aendelee na masuala yake ya uchaguzi. Hii shughuli atuachie wenyewe. Hii shughuli na wenyewe, na wenyewe ndio sisi. Hii mechi shehe wangu haipo. Kama ukiona mtu kagawa pointi 3 nitafute, nitakupa zawadi.
Tunabaki nayo na tunaishi nayo hivyo yani. Hii bana ni Kolila Media ambayo inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. TikTok, Instagram, YouTube. Bwana, nami sina mengi bana, nimeongea na mashabiki na wanachama pia tofauti tofauti, Simba, Yanga. Tumejua mengi, tumefahamu mengi. Ishi nayo hiyo. Ila sisi wengi tunaamini kwamba dabi ipo tarehe 15. Kuna wengine pia wanaamini kwamba dabi haipo tarehe 15. Bwana, hii ni moto, hii ni moto. Kesho tunadondoka nao tena hapa hapa kusikiliza je, taarifa ambazo zinaendelea kutoka sasa hivi. Na Yanga wanakutana sasa hivi kuongea kuhusu swala la hii, wanakutana na TFF. Kesho tunadondoka nao tena asubuhi kujua kwamba imekuwaje, wameafiki nini na kipi wamekipokea mashabiki na kipi wamekipokea wanachama. Je, hii ngoma inachezwa? Hii ipo sana.